Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo mkusanyiko, lakini pia kukuhabarisha habari mbalimbali, matukio na taarifa punde tunapojitokeza hewani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Habari za burudani hapa ni nyumbani kwake, na ndio maana leo nakukaribisha rasmi kwa moja ya stori kali kabisa ambayo inagusa vichwa vingi vya habari. Ni kama ulimwengu ama ule uwanja mzima wa WCB umebadilika kwa kiasi kikubwa sana katika siku za hivi karibuni, tofauti na matarajio ya watu wengi sana, namna ambavyo walikuwa wanayatazamia, tuseme wanavyoitafsiri WCB. Safari hii inaweza ikawa ni tofauti. Nikurejeshe nyuma kidogo kama wewe ukufahamu jambo hili ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu. Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na mabinti wawili. Kwanza tuseme mabinti tofauti tofauti kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini kuna kipindi joto lilikuwa ni kubwa sana kwa mwanadada Zuchu akihusishwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ili hali hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja. Lakini kwa wakati huo huo kulikuwa na stori nyingi sana kuhusu mwanadada Aaliyah ambaye tunajua alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi, lakini pia alihusishwa na stori za kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, kutoa ujauzito, lakini pia kuhusishwa na kutembea na mtu mwingine ambaye ni sehemu ya familia ya WCB, kitu ambacho inasemekana kilimkera Diamond Platnumz, akamnyang'anya gari, akamtoa kwenye nyumba alopanga. Lakini mama Dangote kwa wakati huo alikuwa anamkubali na ni rafiki wa Esma Platnumz, wanasema alimrudisha na kumsisitiza Diamond Platnumz amrejeshe gari. Stori zilikuwa nyingi sana kipindi hicho. Zuchu alikuwa hatakiwi ama hapendwi kwa upande wa familia hiyo ya Diamond Platnumz. Sasa juzi bwana Zuchu aliposti, ni jana by the way, aliposti picha ambayo inamuonyesha akiwa na Diamond Platnumz na walirekodi ngoma moja akiwa pamoja nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku mkubwa kabisa, wakiwa pamoja wote wamevalia mavazi maalum ya heshima kabisa ya dini ya Kiislamu. Bwana Diamond alikuwa amepiga zake kanzu moja matata, lakini bidada Zuchu alikuwa kwenye juba lake matata akajitanda vizuri kabisa kama mtoto wa Kiislamu, na aliweka hiyo picha bila maneno yoyote yale. Sasa hii picha akaja kuiposti Esma Platnumz, na hii ndio iliyokuja kuzua maneno zaidi, kuja kututhibitishia kwamba kumbe tayari familia nzima imeshakunjua kwa sasa, basi wanaungana na Zuchu tena na si Aaliyah. Je, tuseme ndo familia kigeugeu au wameamua kuelewa mawazo ya mtoto wao? Sasa Esma Platnumz aliposti picha hiyo akaandika biharusi. Chini kwenye comments, Romy Jons ambaye tunafahamu ni DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni kaka yake, akasema na ndoa yenu ikawa ya heri inshallah, akaweka hivyo. So hii ikaja kuonyesha dhahiri kwamba moja kwa moja Zuchu ndiye ambaye anasimama na familia ya Mama Dangote kuchaguliwa kama mke. Tunafahamu kwamba official Aaliyah wengi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamuhusisha na mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa hii ni kama inamkata kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari ukishaona Esma ameandika kitu kama hicho, ina maana ni moja kwa moja ni sawa na wazo la mama yake Diamond Platnumz. Sasa wengi wanakuwa hawana imani ya moja kwa moja na hii familia kutokana na namna ambavyo wao wenyewe wamejiposition, kwa sababu ukitaka kuishi vizuri na Diamond Platnumz ama Naseeb Abdul, basi ni lazima ucheze vizuri na Mama Dangote, lazima ucheze vizuri na Esma Platnumz ambaye huyu ndiye msiri wa Mama Dangote. So kitu ambacho kimekuja kuwashtua wengi na wengi wakihisi kabisa kwamba yawezekana kuna jambo ama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kawa kinaendelea hivi karibuni. Lakini sambamba na hilo, kama kuongeza msumali zaidi, Juma Lokole ameongea kwa urefu zaidi. Ningependa nikusikilizishe sauti hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, lakini kulikuwa na mziki ambao alikuwa akiupiga na akiwa katika kipindi cha maalum kabisa cha umbea ambacho anakifanya pale Wasafi, alizungumza kwa undani zaidi. Kwanza alisema tafsiri ya ile picha kwa yeye kama sehemu ya familia, kama mtu wa karibu wa familia, Ni bila kupepesa macho, kuna uwezekano mkubwa ama ni maandalizi ya kwamba mtu akaolewa muda si mrefu. Alitoa vigezo vingi sana, lakini cha kwanza alisema, kwanza natakiwa mkumbuke ama mfahamu kwamba Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan umekaribia. Hivyo habari za tusikutane mpaka Ramadhani iishe, bibie pika kwako na wewe kaa kwako, Diamond Platnumz hizo hazihitaji, na alimueleza wazi. Hivyo ili sasa wawe wazi na wawe huru katika Ramadhani hii, basi Bi Zuhra itambidi tu kukubali ndoa na Diamond Platnumz ili bwana Nasibu awe naye muda wote. Hicho ni kigezo cha kwanza, kwamba hawahitaji kufanya ufuska na ujinga wowote katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ni mwezi ambao unakuja kwa Waislamu wote kufunga na kutenda mema. Ni mwezi ambao kiuhalisia wanaotumia vema sana ndugu Waislamu. Lakini kitu cha pili ambacho alikizungumza ni kwamba tayari Zuchu ameshakubalika na familia. Amekuwa ni rafiki mkubwa saizi wa Mama Dangote, amekuwa ni sehemu ya familia ya Mama Dangote. Wana hang out na Esma Platnumz mara moja moja, lakini pia wamekuwa wakipostiana sana na Mama Dangote ambaye kwa namna moja ama nyingine ametumika kuwa kigezo kikubwa ama msisitizo mkubwa wa ndoa kwa Diamond Platnumz. Hivyo basi yawezekana ukawa na ndoa ya hivi karibuni. Lakini nikikurejesha kidogo pia, kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia mambo kwa ukaribu zaidi, kuna siku Romy Jones na Baba Levo waliandika wakati wanafanya promo ya nyimbo mpya ya Zuchu ambayo imetoka hivi karibuni. Baba Levo aliandika kwamba nilikuambia kwamba usimpe mwili wako kwanza, subiri mpaka akuoe na usijiachie, ona sasa kielele chako kimekuponza. Alafu Romy Jones akaja aka comment pale chini, mama kijacho. So hii pia inaweza ikawa ni miongoni mwa ile nguvu tuseme ama forcing power ambayo inaweza ikamfanya Diamond Platnumz akae karibu zaidi na Zuchu, kwa sababu za chini chini inasemekana ana ujauzito wake, kitu ambacho hakina uhalisia, I mean hakina ukweli wa moja kwa moja, kwa sababu hakuna yeyote ambaye amethibitisha kuhusiana na ujauzito huo. So kubwa zaidi ni kwamba tayari familia imekubali kwa Zuchu. Ndugu yangu Ali, inakuwaje? Maana alisema yeye ndiye ambaye ni mtu sahihi kwa Diamond Platnumz na hawezi kuwa na kitu chochote, I mean hawezi kuwa na mwanamke yeyote Diamond Platnumz bila yeye, lakini huenda ikawa kweli ndoto na ile bahati ikamwangukia Zuchu. Mtoto wa Kizanzibari kutoka kwenye familia ya Milindimo ya Pwani kabisa, kwa malkia wa mipasho ambaye anasema duniani kote hakuna, anapatikana Tanzania pekee, na maanisha malkia Khadija Omar Kopa tayari ndiye ambaye anapigiwa chapuo kuwa sehemu ya familia ya Mama Dangote. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha comment hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, bado hujachelewa, pia vile vile unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu nasi ukashare nasi moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.